Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukumbushane hadithi moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotoka kuambiwa katika Qur'ani, wama yantiqu anil hawa, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumzi kwa matashi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ati babul jannata yaumal qiyama, nitauendea mimi mlango wa pepo siku ya Kiyama. Ati babul jannati yaumal qiyama, nitauendea mimi mlango wa pepo siku ya Kiyama. Fa astaftihu, nitataka kuufungua au nitataka kuifungua hiyo milango ya pepo. Fayaqulu alhazinu, fayaqulu alhazinu, atasema yule mlinzi wa pepo, man anta, ni nani wewe? Mlinzi wa pepo anamuuliza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa mjui. Faaqulu, Mtume anasema, akasema, nitasema mimi Muhammad, mimi ni Muhammad. Basi yule mlinzi wa pepo atamwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bika umirtu, kwako wewe mtume tu ndio nimeamrishwa, alla aftaha li ahadin qablak, nisimfungulie mmoja yoyote katika pepo hii kabla yako wewe. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye ataanza kuifungua pepo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu katika Qur'ani yake tukufu. Hadha wabillahi tawfiq, uhibbukum bila hudud, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.